Kwa hivyo unaona kosa saa ingine linatoka kwa mwenye kwenda kuoa akiwa na pesa zake. Wengi kwanza wenye Mwenyezi Mungu wale wamewaruzuku, atasema ndakuja na mtoto wangu ataishi, na usipomlea vizuri utakwenda nioe mwingine. Penzi lataka stamili na lataka ukweli. Kwa hivyo ukimjuza mtoto wa kike sasa ni yeye, na akikosa kwa sababu amekubali yeye mwenyewe, pale wewe mwanaume uko tayari kumwambia si tulikubaliana, mbona umegeuka ukawa tena mnyama kwa huyu mtoto? Huu mtoto hajaandika barua aje duniani, huu mtoto hajaandika barua azaliwe. Mimi na wewe leo hii nakupa mfano, nikuoe tuzae, wewe bahati mbaya uende, manake hakuna mtu ana agreement, kila atwatembea na kifo. Wewe utendekewe na jambo kama lile, wewe mimi wako nitamtupa? Si bado nitaleta mama mwingine wa kuwalea wote.
Aya, mama, shikilia nukta hiyo, manake hapa kuna ujumbe umetumwa na anaitwa Chepkwemoi Dorcas. Anasema good morning following from Nakuru. Si wanaume wote wanapenda watoto waliokuja na wake zao. Hiyo inategemea tu utu wa mtu. Sasa kama kabla mama ujibu, manake najua wewe utatetea hawa wanaume.
Sitetei.
Abdalla Mambo, nataka kauli yako wewe kama mume. Dorcas anasema kwamba si wanaume wote wanaopenda watoto wanaokuja na wake zao. Manake mada leo inasema kwamba wanawake tuna tabia ama tuna kasoro ama dosari la kwamba mtoto akija na mume ulempenda unakuwa na kile kiwango cha kumtesa ama unakuwa humpendi ipasavyo. Lakini Dorcas anasema pia wanaume nao wako na tatizo kama hilo, wako na kasoro kama hiyo. Je, wewe Mambo ukiwa mwanamume unakubaliana na kauli hiyo?
Naam.
Maanake najua mama atawatetea. Sasa Mambo, wewe uliye mwanamume twambie, nyinyi pia mna kasoro hii?
Mimi kwa kusema kweli nakataa kata kata. Naomba nikwambie kitu kimoja hapa. Kuna vitu viwili. Kuna kasumba na kuna awayo. Awayo iko kwa damu na roho ya mtu. Kasumba iko katika akili. Mungu alipoumba binadamu aliumba mwanaume kuwa na awayo ya kupenda. Lakini katika historia ya wanawake wote, wanawake hawapendi, hawana mapenzi. Wanawake wako na utiifu, mwanamke anakutii. Kwa hiyo wakati ambapo anasema kwamba sio wanaume wote ambao wanapenda watoto ambao sio wao, mimi nakwambia kwamba baba wa mtoto ajuae ni mama, na huwa tunalea tu, hatujali, hatuulizi maswali mengi. Utakuja kupata kwamba hakuna hata siku moja mwanaume anamwambia mkewe kwamba huyu mtoto jamani, nataka kujua ya kwamba unasema kwamba ni wa kwangu vipi? Atakuja kuambiwa kwamba huyu mtoto angalia masikio yake yanafanana na yako, pua yanafanana na yako, ni wa kwako. Mwanaume ananyamaya tu. Kwa hiyo nakwambia kwamba sisi tuliwekewa awayo ya kupenda, sisi twapenda. Mwanaume hata kuna wengine wanalea nje ya kwamba sio wa kwake, analea tu nje kule, ana ajali. Lakini ikiwa mkewe atakuja kusikia ya kwamba yule ambaye unalipia karo ya shule ule mtoto, wajua kwamba sisi tunataka kuendelea kiuchumi, mbona unatoa hiyo? Hajali yeye, atasema kwamba basi mimi bana, kama nilifanya makosa unisamee. Atakuja sasa kuanza kutoa bila kumuuliza kwamba mimi nimesaidia kule, maanake anaogopa mkewe akijua ni taaban. Kwa hiyo mimi nakwambia dadangu, wanaume wako na awayo ndani ya roho yao na damu yao ya kupenda. Ndio maana unapata kwamba mwanaume anaoa wanawake watatu wanne, anakaa na wao, anawatunza vizuri, ana masala mengi, lakini mtoto wa kike hakipata mtoto sio wake, balaa.
Ala, We, hebu shikilia hiyo nukta kwanza. Shikilia hiyo nukta yako Abdalla Mambo. Sitakubali, tatetea mtu wa kike. Manake kuna wimbo unasema una roho moja utatupendaje wawili? Yani roho yako tu ni moja. Na Mungu mwenyewe akasema nakuumbia Adamu, Eve ndo utakaye kuwa naye, yani mwanamume mmoja mwanamke mmoja. Nadhani tunadanganyana tukisema kwamba ati wewe ni mwanamume kwa hivyo uko na ile mapenzi moto moto ama mpito mpito unaweza penda wanawake 10.